Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora hujasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na mimi wako Biologist Andrew bana mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayoweza sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mijadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Lavalava, msanii kutoka kwa record label ya bwana mkubwa Diamond Platnumz inajulikana kwa jina la Wasafi, kufunguka mazito juu ya hatima yake yeye na record label hiyo ya bwana mkubwa Diamond Platnumz bana. Ikumbuke kwamba kumekuwa na maneno mengi hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii yakizungumzwa juu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, kama vile kuanza kuwakataa hivi wasanii wake wa kiume na kuendelea kumpromote sana mwanadada Zuchu, na hii ni kutokana na taarifa ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba Diamond Platnumz bana anakumbuka mengi ambayo amefanyiwa juu ya wasanii wa kiume ikiwemo bwana mkubwa Harmonize bana, ni mmoja msanii ambaye amemtenda vibaya bwana mkubwa Diamond Platnumz tokea aondoke kwa record label yake miaka fulani hivi tokea Asalenda bwana, kwa maana kwamba ni jambo ambalo limemuumiza sana bwana mkubwa Diamond Platnumz tokea bwana mkubwa Harmonize aondoke kwa record label hiyo. Lakini ikumbuke kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz alifunguka kuweka wazi ya kwamba yupo karibu sana na Zuchu hivi sasa katika swala zima la kumpromote nini, kutokana na anaamini katika kipaji cha wasanii wa kike, kwa maana kwamba ni ngumu sana kufeki, kwa maana kwamba anaogopa sana kuendelea kuwapromote wasanii wa kiume kutokana na wamekuwa ni watu ambao wakipata majina huwa wanamkimbia bwana, akipata pesa pamoja na majina huwa wanamkimbia, na ndio maana hata mikataba ambayo amewasainisha pale Wasafi imekuwa ni mikataba fulani hivi ambayo inawabana mno, na ndio maana endapo kama msanii anataka kuondoka pale Wasafi basi huwa anatoa pesa nyingi sana. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wanakiogopa, lakini ukweli ni kwamba mpaka hivi sasa Diamond Platnumz bana nguvu zake nyingi sana amewekeza sana kwa mwanadada Zuchu kuliko wasanii wa kiume. Sasa kulikuwa kuna rumors ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba bwana mkubwa Lavalava ni miongoni mwa wasanii ambao wanataka kuondoka kwa record label ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na kukaa muda mrefu sana bila kuachia hit song, na hii ni kutokana na mkataba wake kuwa unambana sana. Amekuwa ni mtu ambaye hafanyi show mara kwa mara, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye haachii hit song mara kwa mara kama anavyofanya bwana mkubwa Mbosso. Kumbuka kwamba msanii Mbosso pamoja na ndugu yetu Lavalava bana, mikataba yao pale Wasafi ipo tofauti, kwa maana kwamba mikataba ya bwana mkubwa Mbosso inamruhusu sana katika swala zima la kuachia hit song kwa mara nyingi, na hii ni kutokana na yeye mwenyewe Mbosso kuruhusiwa sana katika swala zima la kutoa pesa mfukoni mwake ili kufanya show. Na kiukweli bwana mkubwa Mbosso Khan bana tokea wewe pale Wasafi amepata faida kubwa sana, ndio maana ni rahisi sana yeye kuachia hit song kuliko bwana mkubwa Lavalava, na ndio maana tunaona kila siku bwana mkubwa Mbosso Khan amekuwa ni mtu ambaye akiachia hit song kuliko bwana mkubwa Lavalava, kwa maana kwamba mikataba yao huwa iko tofauti sana, kwa maana kwamba Lavalava mikataba yake na ndugu yetu Mbosso Khan mikataba yake kidogo imekuwa wazi kuliko mikataba ya bwana mkubwa Lavalava, imebanwa mno, ndio maana Mbosso Khan bana amekuwa ni mtu ambaye akiachia ngoma mpaka watu kusema kwamba bado katika wasanii ambao wanaongoza kuachia hit song pale Wasafi ikiwemo ni bwana mkubwa Mbosso Khan kumshinda bwana mkubwa Lavalava. Sasa kwenye moja interview ambayo amefanya bwana mkubwa Lavalava na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, ameweka wazi juu ya hatima yake yeye na record label ya Wasafi juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, na kusema kwamba yeye bana yuko tayari kwa lolote, endapo kama atakuwa msanii huru basi yuko tayari kufanya kazi peke yake, na ameahidi kusema kwamba endapo kama ataondoka kwenye lebo ni ngumu sana kusainiwa kwenye lebo nyingine. Kwa hiyo atakuwa anafanya kazi yeye binafsi. Tena kubwa zaidi ni kwamba anatamani kufungua record label yake yeye ndio aweze kuwasaini wasanii kuliko yeye kusainiwa kwenye record label nyingine. Kwa hiyo amezungumza kusema kwamba kwa sasa hivi yeye ni mkubwa kiukweli, Tanzania inamfahamu, East Africa inamfahamu na dunia nzima wanamfahamu Lavalava, yeye ni msanii wa aina gani. Kwa hiyo amesema kwamba endapo kama ataondoka kwenye record label ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, hahitaji kusainiwa kwenye lebo nyingine yoyote ile, mbadala wake yeye ataenda kuanzisha lebo yake na yeye atasaini wasanii wake, kwa maana kwamba atawasimamia bwana. Kwa hiyo ukweli ni kwamba baada ya kuzungumza kauli kama hii inaonyesha kwamba kama vile Lavalava hatima yake pale Wasafi kama vile maji yako shingoni, kwamba muda wote na saa yote tunaweza tukatangaziwa ndugu yetu Lavalava bwana anaweza akasign out kwenye record label bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa watu wakauliza swali ya kwamba itakuwaje juu ya hii mikataba ambayo inaendelea, kwa sababu Diamond bana amekuwa ni mtu ambaye akiwasainisha mikataba ya pesa nyingi sana baadhi ya wasanii, endapo kama watahitaji kuvunja mkataba basi huwa anawachaji pesa nyingi sana. Tuliona ndugu yetu Rayvanny Vanny Boy tokea aondoke kwenye record label bwana mkubwa Diamond Platnumz alizungumza kwa moja interview na kusema kwamba ametoa zaidi ya bilioni 1 kuterminate mkataba ambao amefanya na Diamond. Kwa hiyo sasa itakuwaje kwa ndugu yetu Lavalava, ataweza kweli kuterminate mkataba na bwana mkubwa Diamond Platnumz, ambapo inaripotiwa na kueleza kwamba mpaka hivi sasa mkataba wake bado ni kama miaka 5 hivi pale Wasafi. Kwa hiyo kama ataterminate mkataba ataweza kuwalipa pesa Wasafi kwa muda wa miaka 5 kwa pesa ipi ambayo alikuwa nao ndugu yetu Lavalava? Kwa hiki ambacho amezungumza kiukweli Baadhi ya mashabiki wamezungumza kauli hiyo kusema kwamba Lava Lava hatakuwa na pesa ya kumlipa Diamond Platnumz ili aweze kuvunja mkataba. Kwa hiyo yeye aendelee kuvumilia tu miaka yake hiyo mitano ambayo atakuwa imekwisha hapo Wasafi ili awe msanii huru bwana. Ndio maana mwenzie Mbosso Khan amekuwa mjanja sana, amekuwa akipiga sana kazi na pesa ambayo anaipata na kuinvest kutoa kazi pembeni. Kwa hiyo mikataba yao pale Wasafi haiwabani kama wanakuwa na pesa zao wao pembeni kufanya ngoma pamoja na kuachia video pamoja na kufanya show, wanaruhusiwa tu, lakini uwe na pesa kutoka mfukoni kwako. Lakini pesa kutoka kwenye kampuni pale Wasafi ni ngumu sana kutoka kwenda kwa, I mean, kufanya nao, I mean, kufanya kazi kwa wasanii, kwa maana kwamba kurekodi video kupitia hiyo pesa ya hapo kwa Diamond Platnumz, lakini vile vile kufanya show kupitia pesa ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo wameruhusiwa kufanya kazi kwa pesa za mifukoni mwao. Sasa kwa bwana mkubwa Lava Lava bana, kwa pesa aliyokuwa nayo bana, ni ngumu sana kufanya hivi, na ndio maana amekuwa akiachia hit song moja moja sana na kuahidi kwamba endapo kama ataondoka kwenda kwa lebo bwana mkubwa Diamond hataweza kukubali kusainiwa kwenye lebo ya msanii yoyote yule, lakini kitu ambacho atakifanya ni kufungua record label yake na kuanza kusimamia wasanii wake, kwa maana kwamba yeye ni mkubwa hivi sasa, ana uwezo kusimama na record label yake. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, na watu sasa wakaanza kumtupia maneno bwana mkubwa D Voice tokea asainiwe pale Wasafi, amekuwa naye pia yupo kimya. Sasa yeye ataweza kweli kuterminate mkataba kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa pesa gani ambayo alikuwa nayo? Kwa sababu tokea ingie Wasafi hatuoni ambacho anafanya, na mpaka Diamond Platnumz alisha kusikika kusema kwamba kuwauliza baadhi ya mashabiki kwamba ndugu yetu D Voice kweli atarudisha pesa ambayo Diamond Platnumz amemsaini pale Wasafi. Kwa hiyo ni jambo ambalo huenda ndugu yetu naye pia D Voice kibarua kikaota nyasi pale Wasafi, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye yupo kimya na za chini ya kapeti zinazoendelea hivi sasa. Diamond bana anataka kumvuta bwana mkubwa Aslay kuwa mmoja wa wasanii wa Wasafi washirikiana na bwana mkubwa Mbosso Khan, na ndio maana ndugu yetu D Voice pamoja na Lava Lava kama vile kibarua kinakaribia kuota nyasi pale Wasafi, japokuwa yeye mwenyewe D Voice alikanusha hizi taarifa kusema kwamba yeye bana ukimya wake huu ni kutokana na kufanya project nyingi sana hivi sasa, na amekuwa akifanya project na wasanii ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo wategemee makubwa kutoka kwake, kwa maana kwamba anaandaa album pamoja na EP yake. Kwa hiyo atakuja na kazi nyingi na watu watampokea vizuri, watamsikia. Kitu ambacho anasubiri ni mwezi mtukufu Ramadhani uishe ili aachie vitu bana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Watu wamemisi ladha zake tokea aachie zile ngoma zake mwaka jana bana, hatukuona akiachia album nyingine yoyote ile wala kuachia ngoma yoyote. Ni jambo ambalo limeendelea kuwashangaza watu wengi sana kusema kwamba endapo kama naye pia D Voice ataterminate mkataba pale Wasafi ataweza kumlipa Diamond, kwa sababu yeye pesa ataitoa wapi bwana? Ni tukio ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni kusogezea hapo mpenzi wa Jongo Media kwamba bwana mkubwa Lava Lava bwana ameweka wazi juu ya hatima yake yeye na Wasafi, kwa maana kwamba endapo kama ataondoka pale Wasafi hatohitaji kusainiwa kwenye record label nyingine, badala yake ataenda kuanzisha record label yake. Na kiukweli record label ya Wasafi hivi sasa imekuwa ngumu sana kwa sababu Zuchu ndio anapata promotion kubwa sana kuliko wasanii wa kiume, kwa sababu ya Diamond kuona kwamba wasanii wa kiume huenda wakamgeuka hapo mbeleni bwana. Unahisi kwamba hiki ambacho anakifanya bwana mkubwa Lava Lava kupambana ili kuterminate mkataba na Diamond Platnumz licha ya miaka 5 iliyobaki kuondoka, unahisi kwamba atafanikiwa na unadhani kwamba anaweza kumlipa Diamond Platnumz hicho kiasi endapo kama atavunja mkataba? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mambo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo nyingine kali zile ambazo zilikuwa na trend hapa Media. Mwisho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kubonyeza neno subscribe, pia na notification kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zilikuwa na trend hapa Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more up.